Kibinadamu yapo mambo mazito ambayo ukiyatazama ni kama vile yanatangaza mwisho wako. Of course, kuna nyakati unaweza kuingia kwenye jaribu likazidi ufahamu wako hadi ukahisi kwamba hakuna mlango wa kutokea. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye ugonjwa wake umekuwa pigo zito, pengine umeathirika na VVU au umeambiwa figo zako zimefeli, sijui maini yamefeli au kibofu cha mkojo kimeharibika na mambo kama hayo. Ninasikia moyoni kusema zaidi leo na wewe ambaye umekata tamaa. Sikiliza, pengine pesa zimekuishia, ndugu zako wameshakukimbia, ukipata mlo mmoja hata kwa siku moja tunaona ni kama muujiza, hali ni ngumu, maskini umekithiri, yaani kila unachotegemea kifupi ni kama vile kimekufa. Sikiliza neno la Bwana katika Yeremia 32 mstari wa 27. Mungu anamuuliza Yeremia, waambie, anamwambia Yeremia awaambie wana wa Israeli, je, kuna jambo gani ambalo ni gumu kwake? Sikiliza neno hili. Bwana anakuuliza wewe, je, ni jambo gani gumu ambalo yeye haliwezi? Ni swali ambalo analeta kwako sasa hivi. Je, unadhani Mungu ameshindwa kuponya kansa yako au kuponya figo yako au ini lako, kuponya koo, kuponya macho yako? Sikiliza, unavyodhani, unafikiri Mungu anashindwa kukupa mtoto au Mungu anashindwa kukupa mume? Sema, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Hebu hivi tafakari afu nipe jibu. Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Inawezekana ni kweli madaktari wamefika mwisho, sawa, sijakataa. Lakini madaktari, kumbuka, hao sio Mungu, wao ni wanadamu kama wewe. Lakini Mungu ndio muumbaji aliyekuumba wewe na hao madaktari na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Ninakuhakikishia Mungu bado hajaishiwa spare za moyo, spare za figo, wala ini linalokusumbua au chochote kile ambacho ndani ya mwili wako kimekorofisha. Pengine umepambana kuokoa kazi yako au biashara yako, ila hakujapata kufanikiwa kwa namna yoyote. Inawezekana mwanzoni au kumkabidhi Mungu biashara yako, lakini matokeo yake ikasumbua, ikasumbua, lakini hata pale ulipomkabidhi bado mambo yamekuwa ni magumu. Sadaka umetoa, maombi unafanya, kila siku unaiombea biashara yako, lakini changamoto haziishi. Sikiliza, Mungu anauliza hivi, je, kuna gumu la kumshinda? Nimalize kwa kusema hivi, kama kuna wakati Mungu niseme kwamba kuna wakati Mungu anachotaka ujibu tu swali hili kwamba hakuna gumu kwako Mungu. Hapo ndipo utakapoona milango ikifunguka na Mungu akubariki sana.